Yesu Ruodha, in ema nitie.
Imiyo bedo mangima.
Imiyo abedo mangima. Yesu
In ema nitie.
In ema nitie. Imiyo abedo mangima. In ema nitie. Yesu Ruodha, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Yesu. In ema nitie. Aluongo nyingi godhiambo. In ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Yesu. Amale tieni, amale tieni. In ema nitie. Yesu Ruodha, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tafadhali. In ema nitie. Yesu Ruodha, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Inua mikono. In ema nitie. Iloso ngimana, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Ating'o nyingi malo Baba, in ema nitie. Imiyo abedo mangima osiepna. Yesu. In ema nitie. Wating'i malo, wating'i malo. In ema nitie kawuono. Yesu. Yesu. Achango tuochena, ayango chama, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. Yesu. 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 Omako lweta, kanalogi kenda, in ema nitie. Aluongo nyingi kawuono Baba. In ema nitie. In ema nitie. Oh Yesu, in ema nitie. Aluongo nyingi kawuono, in ema nitie. Imiyo abedo mangima Baba. In ema nitie. Ina nitie. Ating'e malo, in ema nitie. Abiro ting'o nyingi malo Baba. Yesu. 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 Abiro dhialo nyingi, in ema nitie. Imiyo abedo mangima kawuono. Yesu Ruodha. In ema nitie. Ting'a badi malo kamano Yesu. Ting'a badi malo kamano Yesu. Ruoth omiyo wabedo mangima. Omiyo wachalo dhano kuma dhano nokoparo nonyalo bet. Ting'a badi malo Yesu. In ema iloko Ruodha. Ting'a badi malo kamano. Ting'a badi malo kamano Yesu. Ting'a badi malo ne Yesu. Ting'a badi malo ne Yesu. Gimoro dhiera ni iwacho ni idwa wuotho kod Nyasaye. To kata Nyasaye no
Chenye inanishangaza, unasema unataka kutembea na Mungu na huyu Mungu
ok itim kata dwache.
hata huwezi ukafanya matendo yake,
Kata pake apaka denda denda ni ok otami.
hata kusifu tu ama kuabudu umeshindwa, na unasema unataka kutembea na huyu Mungu.
Tiwacho ni idwa wuotho kod Nyasaye ni. Be adier idwaro kata gweth moa kuom Nyasaye?
Ni kweli unataka baraka kutoka kwa Mungu kweli?
Man of God, we mistake the salvation.
Mtumishi wa Mungu, tunakosea katika wokovu.
There are people who are saying they are walking with Jesus.
Watu wanasema kwamba wanatembea na Mungu.
There are people who are saying they love Jesus.
Kuna watu wanasema ya kwamba wanapenda Mungu.
There are people who are saying they are born again, but they don't walk with Jesus himself.
Watu wanasema wameokolewa tena na wajui hata huyu Yesu mwenyewe.
No, hakuna mtu hajanisikia.
Ng'ato pok owinja, ng'ato pok owinja.
You claim to love Jesus.
Unasema ya kwamba unapenda Mungu.
You claim that you are serving God, but you don't walk with Jesus.
Unasema ya kwamba unatumikia Mungu na hutaki kutembea na Mungu.
Make matin gi kanyo.
Shikilia hivyo Onyango.
Ting'o badi kama.
Inua mikono yako mahali huko.
Kutembea na Yesu. Mimi napenda. Adwani wer wendno koa e chunyi maiye. Yesu.
Nataka uimbe hiyo wimbo kutoka roho yako ndani.
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi kutembea Baba.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Let us sing that song as we mean it. Yeah. Baba, Baba, kutembea Baba. Mimi nataka Baba. Mimi napenda, napenda, napenda. The meaning of that song,
Maanisha ya hiyo wimbo,
the meaning of that song,
maanisha ya hiyo wimbo
that the desire of my heart is to walk with Jesus, is to serve Jesus, is to lavish on him.
ni kutoka kwa roho yangu ndani, ni kutembea na Yesu, ni kutumikia Mungu, ni kupanda ni ndoto.
I don't know whether somebody is listening to me.
Sijui kama mtu ananisikiza.
The desire of my heart is to serve him.
Kutoka kwa roho yangu ni kumtumikia.
Let me give you a brief testimony.
Wacha nikupee ushuhuda kidogo.
Baba wa niluongo ni jajuok.
Askofu baba yetu alikuwa anaitwa mchawi.
Baba wa monyuolo.
Baba yake Mark mzazi alikuwa anaambiwa yeye ni mchawi.
Niluongo ni jajuok.
Alikuwa anaitwa mchawi.
Ma ng'ato ang'ata motho e gweng'
Kila mtu akikufa kwenye mji kijiji, tunaenda kupigiwa nduru kwenye milango yetu.
ibiro igonwa nyaka nduru e dhoot. Igonwa nyaka nduru.
Tunapigiwa nduru kwenye milango.
Seche go waonge kata siling.
Sasa hiyo hatuna hata shilingi moja.
Ng'ama to waringo mwa kon baba tek kodwa.
Hatuna pahali pa kukimbia, tunasema baba ni ngumu kwetu.
Kidhi kata kuom ng'ato, iwacho niya, mak un ok onyal wuoyo kodu.
Ukienda hata kwa mtu kuomba, useme hivi, sisi hatuwezi tukakuongelesha Mark.
An oriemba nyaka e dala moro kadhi kwa wuoche manyalo rwako adhigo e kanisa.
Mimi nilifukuzwa kwa baba fulani nikibaki kiatu niende kanisani.
Chik Naneno matek jowete.
Niliona magumu wenzangu.
Chieng' moro adhi kod siruaru Nyasa madhabahu.
Siku fulani nikaenda na kinyasa.
Apako go Nyasaye.
Ninasifu nayo Mungu.
Opak Yesu jowete.
Bwana Yesu asifiwe.
Odwa neg baba wa e pi.
Baba watu karibu atumbukizwe ndani ya maji.
Ng'ato biro kod beti.
Mtu amekuja na panga.
Kadwa chadho wiye pi kama odonjo e pi.
Anataka kuslata baba yangu na kaingia ndani ya maji.
Akia kaka baba nopusore moringo.
Sijui baba yangu vile aliponyoka na akakimbia.
Oringo duke lela ka ji neno nyaka mon go nyaka uwi.
Aliponyoka akiwa uchi peupe mchana kama watu wanaona.
Ne en wich kuot ne wan.
Ilikuwa aibu kwetu watoto wake.
Kuma ne wanyalo keto kata wiwa ne onge.
Hatungekuwa na mahali pa kujificha.
Emomiyo an sama ayudo opportunity mar pako Nyasaye jowete,
Ndio sababu mimi nikipata nafasi ya kusifu Mungu,
abiro pake gi chunya duto.
sifu kutoka kwa roho yangu.
Crusade moro nakalo akala.
Nilikuwa napita tu nikaita kwenye mkutano wa hadhara.
Jadolo moro nong'eya to oluonga ni Mark bi ane.
Mjakazi wa Mungu fulani alikuwa ananijua, kaniita tu kwa mbali, kaniambia Charles kuja.
Paknwa Nyasaye mana gi wer achiel kama.
Tusifie Mungu, tuna wimbo moja tu peke yake.
To wazunge moko ne wuotho kumoro kanyo.
Kulikuwa na wazungu hapo wenye walikuwa wanatembea.
Kanyo kuma mzungu moro biro mosa.
Hapo ndio mzungu alinisalimia.
To kona nadhi chulo ni fee e skul, dhi e skul.
Akaniambia nitakulipia karo ya shule.
An naonge kaka nanyalo dhi kata e skul tok form 4.
Mama, mimi sikuwa hata vile naweza enda shuleni baada ya kufanya kidato cha 4.
Aywa gogo higni 5 kaywa mana gogo.
Nilivuta riba miaka 5 nikiwa tu kwenye bahari nikifanya uvuvi.
Gogo mwaywano ema ne chiemo mwachamo.
Ndio uvuvi tunayo, uvuvi ndio chakula yetu nakula katika boma yetu.
Mano e gima wanyalo kawo ma kok adhi lupo to onge gima adhi chamo e odno.
Hiyo uvuvi ndio chakula, nikikosa kwenda baharini kuvua masamaki tuna chakula.
Akia ni be wang'e gimoro ni mapara, kumoro miluongo ni mapara.
Sijui kama kuna kitu mnajua inaitwa mapara.
Chieng' moro nwadhi lupo mapara.
Siku fulani tulienda kuvua huko mapara.
To jok moko tho gi yie kama to aneno.
Watu wengine wanazama na mashua tukiona na macho.
Aneno. Githo gi yie, githo gi yie kendo apaka lokogi kama e nini e nam.
Wanazama na mashua hivi tukitazama na macho.
To wan Ruoth noumowa kod ng'uono.
Mimi Mungu alinifunika pamoja na wenzangu.
Pesa mane ayudo matin ema naringo kabiro go Nairobi.
Pesa nilipata kidogo niliepuka nikakuja Nairobi.
Wacho ni be onge gima ber ne mane nyalo wuok kuma antiere gi sechego.
Hakuna kitu kizuri nilitoka mahali nilikuwa hiyo wakati.
Emomiyo sama achung' kapako Nyasaye jowete.
Ndio sababu nikisimama nikisifu Mungu wenzangu.
Ikia gimomiyo apako Nyasaye.
Haujui ni kwa nini nasifu Mungu.
That is why the Bible says that if my people who are called by my name,
Ndio sababu andiko inasema ya kwamba watu wangu ambao wanaitwa na jina langu
they shall humble themselves and seek my face.
lazima wafunyenyeke mbele yangu na tafuta uwepo wangu.
I, Lord in heaven, I will listen to their prayer.
Mimi Mungu nikiwa mbinguni nitawasikiza, nitawasikiza, nitawasamehe dhambi zao zote na nitaponyesha magonjwa zao.
I will forgive their sins. And I will heal their land.
You don't know what the man of God did to me.
Hujui mtumishi wa Mungu alinifanyia nini?
He called me in his house kitu saa 2 za usiku.
Aliniita kwa nyumba yake saa 2 ya usiku.
Akaniambia, "Mark, God prepare to bring your things from where you are staying and come and stay in a very big room that I never knew chieng' moro nadagie."
Aliniambia, "Mark, toke kwa nyumba yako ndogo yenye unaishi, kuja ukuji kwa nyumba kubwa nzuri smart."
Kana dok oda naywak otieno tulu kaywak.
Wakati niliachana na askofu nikarudi kwa nyumba yangu ndogo, nililia mpaka asubuhi.
Nok ang'eyo ni anyalo bet e ot man nyaka gi choo gi baf e iye.
Sikujua naweza kukaa kwenye nyumba iko na choo kwa nyumba na bafu na kila kitu.
To ng'uono.
Neema ya Mungu. Ya Nyasaye.
En ng'uono momiya an kode
Ni neema ndio imefanya, ni neema tu ya Mungu.
Jowetena ng'uono.
Wenzangu, neema, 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 neema.
En ng'uono, en ng'uono. En ng'uono momiyo an ka.
Ni neema imefanya tumepatana siku ya leo.
Dinotama.
Weg awuoga kama ibete siku mbili.
Mtu yote mwenye ako hapa nyuma,
Ng'ato ang'ata mantie kacha chakre Yesu.
we want to pray, we want to pray.
Wadwa lamo, wadwa lamo.
Adiera dinotamowa.
Kwa kweli ingetushinda.
Wan to wan ng'a gini madikoro sani wachung' e nyim ji.
Sisi ni akina nani leo hii tusimame mbele ya watu?
Oh, ji oa mabor.
Watu wametoka mbali.
Ji oa mabor.
Watu wametoka mbali.
Kapok ing'eyo to dwa ni ing'e ni ji oa mabor.
Ikiwa hujajua, jua leo kwamba watu wametoka mbali.
Debe ni chulo nengo.
Ingelikuwa tunalipia gharama.
Jacinta mama madebe ni chulo nengo.
Sita ingekuwa inalipa gharama.
Jomoko onge pesa.
Wengine hawana pesa.
Wakia ni dwa chomo kanye.
Hatujui tungeelekea wapi.
Kawuono godiochieng' ng'ato nyalo paro wach moro achiel.
Leo na mchana mtu anaweza kumbuka neno moja,
Wach moro mokale matek.
neno ambalo anapitia ngumu.
Kong'iyo to oneno ka onge kama onyalo chwoye lwete.
Akitazama naona kuna mahali pa kuweka mkono wake.
Nyiso ni rodo osetami.
Ina maana kwamba ilishakushinda, ilikuwa tayari imekushinda.
Be osetami. Ng'ama nyalo konyi sani en jal mane waromogo.
Yule atakaye kusaidia na leo ni yule ambaye tulikutana na yeye.
Oh, dinotamowa.
Kweli ingetushinda, ingetushinda wenzangu, ingekushinda mtoto wa mamangu.
Dinotamowa jokama. Dinotami nyathi mama. Osebedo matek nyathi mama.
Imekuwa ngumu mtoto wa mama.
Ng'ato achiel kende manyalo mako lwet ng'ato maringo kode kata koro kadho e thim.
Mtu mmoja peke yake anaweza akashika mkono wa mtu akapate kukimbia na yeye, hata kama anaenda katika jangwa.
Iluongo ni Yesu ja Nazareth.
Anaitwa Yesu Mnazareti.
Odhiambo masani, odhiambo masani, odiochieng' masani, awinjo ka en ka, awinjo ka en ka.
Leo kuna Biblia sasa, mchana wa leo, siku hii ya leo, nahisi akiwa hapa, nahisi akiwa hapa, yule ambaye anasema kwamba imenishinda Yesu, imenishinda, jinsi ya kutembea imenishinda, maisha yangu imekuwa ngumu.
Ng'ama wacho niya, osetama Yesu, osetama, kaka nyalo wuotho osetama, ngimana osebedo matek. Nairobi ka, agombo mana dera.
Nairobi hapa natamani kujiua.
Nairobi ka, aseng'iewo sum, nie bwo kitanda, osetama Yesu, manyane kamoro, ugoyo chongi piny, koro Yesu niya, Yesu osetama, Yesu osetama, gero ot osetama, yudo tich osetama, ng'wono osetama, aonge gima ber, aonge gimoro manyalo kwano e ngimana, aonge gi pacho, dalawa ji othoe, onge kata ng'ato achiel modong' e dala.
Hapa Nairobi nimenunua sumu, iko chini ya kitanda. Imenishinda Yesu. Tafuta mahali, piga magoti chini, mwambie Yesu ya Yesu imenishinda, Yesu imenishinda, kujenga nyumba imenishinda, kupata kazi imenishinda, neema imenishinda, sina kitu, sina kitu chochote anaweza nahesabu maisha, sina maboma, boma yetu watu wamekufa, wamebaki mtu mmoja ambaye amebaki bomani.
Ka ji dhi pacho, ka ji dhi Krismas, in ionge kama idonje, pacho odong' gunda, pacho odong' nono, idong' kod ng'a?
Watu wakienda bomani, watu wakienda Christmas, wewe hakuna mahali pa kuingia, bali umebaki mahali, boma imebaki bure, umebaki na nani?
Ng'ato achiel kende manyalo chung' kodi, makata kidonjo e gunda, isiemo liete, isiemo liete, ikoni baba nene ka,
Mtu mmoja peke yake ambaye anaweza simama na wewe, hata kama utaingia kwa mahali. Kuna watu ambao ni wajane, kuna wajane mahali hapa, kuna watu ambao
Wanapitishwa, mimi ninabaki nyuma. Wakati watu wanachukuliwa, mimi ninabaki peke yangu. Lakini leo sijabaki peke yangu, niko na wewe peke yake Yesu, utakayenionyesha mambo makubwa ambayo macho haijawahi ona, ambayo sikio haijawahi ona. Yesu, tuko mbele zako. Jehova, shuka ukatende. Mesia, shuka ukatende. Kuna mtu mmoja amegonjeka, hajui ya kwamba ataenda wapi, ameuza mali yake imeisha, bado ugonjwa imeshindikana. Yesu amekuja mbele zako. Kuna mtu mmoja amefungiwa mlango, hajui leo ataingia wapi. Amekuja kwako wewe Bwana, umesema fedha na dhahabu ni zako. Tengeneza njia siku ya leo, ujulikane wewe ni Bwana ambaye ni furaha ya wokovu wetu. Inuka Mesia, inuka Simba wa Yuda, panguza mama huyo machozi, panguza mzee huyo machozi. Hebu mrehemu siku ya leo, maana hakuna mwingine ambao tunamwabudu ila ni wewe peke yako. Yesu akasema imeisha msalabani.